Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa ambacho tumekipata. Kauli yangu ya kusema kwamba Mungu anapenda mpira, Tabora tunabaki ligi kuu, nafikiri kila mmoja ameamini kwamba Mungu anapenda mpira. Na ilikuwa ni mechi ya jasho na damu. Zilikuwa dakika 90 za mwisho msimu wa 2023-24. Zilikuwa ni dakika 90 za jasho na damu. Zilikuwa dakika 90 za kila mmoja aamini kabisa kwamba Mungu anapenda mpira kwa ajili ya Tabora United. Tumekuwa na mazingira ambayo hayakuwa mazuri sana katika mechi zetu ambazo tumecheza, lakini still watu wamekuwa wavumilivu. Tumekuwa na moyo wa uvumilivu mkubwa, na kila mmoja akasema kwamba haiishi mpaka ishe, na leo hii sasa tunasema imeisha rasmi, imeisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa Nyuki wa Tabora kuendelea kuwepo kwenye ramani ya ligi kuu msimu wa 2024-25. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunawapongeza mashabiki wa Tabora United. Hii kuona umati wa namna hii, hawa ni watu ambao wana mapenzi makubwa sana. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa, tunapaswa kukiiga sisi mashabiki wa Tabora. Mashabiki wa Tabora sio wakorofi. Mashabiki wa Tabora hawana nguvu za kupigana na watu. Mashabiki wa Tabora hawajawahi kumpiga mtu na kumuumiza. Tabora, mashabiki wa Tabora ni wastaarabu. Mashabiki wa Tabora wenyewe kwao wanaamini katika mpira kuliko kwenye vurugu.